Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Yes, naam, ikiwa ni siku ya Jumapili, kama ilivyo kawaida tarehe ni 7 mwezi ni wa 7 mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako pendwa kabisa sio jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi kama unavyoona hapa kwenye habari picha kwenye kurasa zake za mbele kabisa kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba huyo ni RC Mtanda aibuka sakata la mwanafunzi anayedai kulawitiwa. Okay, taarifa hiyo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Mwananchi Jumapili leo hii Julai tarehe 7 katika kurasa zake za mbele bado linatujuza kwamba hao ni Watanzania 27 matatani kule China, watuhumiwa kwa kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya. Mmoja ahukumiwa adhabu ya kifo, ubalozi na mamlaka ya dawa za kulevya waelekeza. Okay, waelekeza vipi? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3 kuhusu Watanzania 27 matatani kule China. Hapa inasema kwamba katika mauaji ya mfamasia Songwe yaibua mapya, yani mauaji ya mfamasia kule Songwe yaibua mapya. Hiyo ni wakati jeshi la polisi mkoani Songwe likiendelea na uchunguzi kubaini chanzo cha kifo cha aliyekuwa mfamasia katika kituo cha afya Insansa. Okay, taifa wanao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa katika habari picha tunamwona huyo ni Dr. Jafo alivyoamkia kule Kariakoo. Huyo ni waziri wa viwanda na biashara Dr. Suleiman Jafo. Hapo katika habari picha unavyomuona ni akizungumza na wafanyabiashara wa Kariakoo, hiyo ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa tangu ateuliwe kuongoza wizara hiyo. Hapo katika habari picha ni gazeti lako la Mwananchi. Okay, na Mwananchi tukiachana nalo hapa tukianza na gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na lenyewe kwenye habari kuu kabisa tukilinyumbua hapa kwenye kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba hiyo ni mamlaka Makala ataka ma-RC watatue kero za wananchi. Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa anasema kwamba 7 mbaloni wizi fedha za mtandao wa benki. Okay, ni wapi imekuwaje? Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa anasema kwamba bosi TRA atoa msimamo, asema yeye ni wa kivitendo, ahidi kutimiza matarajio ya rais. Okay, inapendeza. Hapa anasema kwamba Dr. Mwinyi akemea mmomonyoko wa maadili, huku nako JK ashauri bei umeme gesi kuangaliwa. Okay, huyo ni JK ashauri bei ya gesi na umeme kuweza kuangaliwa. Akashauri vipi? Stefano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa anasema watatu mbaroni wizi nyaya za njia ya SGL. Taifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, naam, hapa anasema kwamba Dr. Jafo atema cheche aanza na wageni wachuuzi kule Kariakoo. Hiyo ni Dr. Jafo atema cheche aanza na wageni wachuuzi kule Kariakoo. Hapo katika habari picha tukiona huyu ni Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na makamu wa rais wa benki ya uwekezaji ya Ulaya, huyu ni Thomas Ostros, ikulu ndogo ya kule Tunguu Zanzibar jana. Okay, naam. Habari Leo tukilegeza nyuma upande wa michezo na burudani, nasema hawa ni matajiri wa Dar es Salaam wana ramba ramba, ni Azamu wa Mtenga Aishi Manula. Taifa nao pia kiundani zaidi wamtega Azam wamtega Aishi Manula. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 23. Huku nako nasema kwamba Deschamps amfagilia Mbappe naye Bareke katikati ya Dube na Mzize kule Dar es Salaam Young African. Hapa nasema kwamba Majaliwa ataka Great Ruaha Marathon iende kimataifa, bila kusahau Simba yatambulisha watatu ya mtabiri makubwa kocha mpya. Okay, hiyo ni Simba yatambulisha watatu, hivyo yamtabiria makubwa huyo kocha wao mpya. Huku nako tuje na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili hii katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linatujuza kwamba huyu ni aliyekuwa ofisa usalama wa taifa ashtakiwa kutuma watu kuua mkewe. Okay, taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Huko Muhimbili ya buni ajira kwa waraibu dawa za kulevya. Okay. Hiyo ni Muhimbili ya buni ajira kwa waraibu dawa za kulevya. Huku nako CCM Mbowe imesema CCM Mbowe ajiandae kujiuzuru. Chadema yatamba kuwatumia kina Msigwa kufanikisha. Ni vipi na imekuwaje? Taarifa inayo utaipata katika ukurasa wa 3, ambapo hapo tunamwona huyo ni katibu wa NEC ya CCM katika habari picha. NEC CCM itikadi na uenezi na mafunzo Amos Makalla. Huku kwenye habari picha pia tunamuona hapo ni mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe. Okay, au ni CCM wasema Mbowe ajiandae kujiuzuru Chadema. Okay, na anasema kwamba wanajeshi 27 kule DRC wahukumiwa kifo. Okay, naam. Hapa ni nasema kwamba watoto wadaiwa kujiteka kushinikiza wazazi wao kutuma fedha waachiliwe. Ni wapi imekuwaje? Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Hapa anasema kwamba mchungaji mbaroni kwa tuhuma za mauaji na kupora gari. Ni wapi na imekuwaje? Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, naam. Hapa kwenye habari picha tunaona huyo ni mwendesha pikipiki maarufu ama kwa jina maarufu bodaboda akiwa amepakia abiria wanne. Huo ni kule ni mjini Bariadi mkoani Simiyu jana, kitendo ambacho ni hatari kwa usalama wa barabarani. Huyo okay, hiyo ni boda boda. Ni mwendesha pikipiki maarufu kwa boda boda hapo katika habari picha akiwa amepakia watu wane. Okay, naam. Nipashe tukiza nyuma upande wa michezo na burudani linatujaza kwamba huyo ni Martinez asema Ronaldo bado hajaamua mustakabali wake kule Ureno. Huku nako mashine za Dar es Salaam Young African zatua nchini ya tamba kuwa tishio Afrika. Okay, naam. Huku nako Simba yafuata makali Misri yashusha kiungo mkabaji, yamsainisha kiungo mkabaji kutoka Nigeria kurudi nchini siku chache kabla. Okay, hao ni Simba Sports Club. Makali yafuata mkali Misri yashusha kiungo mkabaji. Okay, naam. Mzalendo ndio gazeti nalo mezani na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele tukilinyumbua hapa linaanza kwa kutujuza kwamba ZECO yapongezwa kuziarika taasisi zaidi uuzaji umeme. Okay, ni ZECO yapongezwa kuziarika taasisi zaidi uuzaji wa umeme. Hapa sema kwamba RC Makalla sema upinzani umepoteza mvuto. Okay, hivyo atabiri wanasiasa zaidi kutoka Chadema kukimbilia CCM, apongeza uongozi makini wa Rais Samia Suluhu Hassan, hivyo asema ameweka rekodi kabambe ya kutoa fedha nyingi katika za utekelezaji wa miradi ya mingi ya maendeleo hapa nchini. Okay, naam. Kuna wanajeshi wahukumiwa kifo kwa uoga kule Kongo, bila kusahau mkataba wa wauzaji mahindi Zambia wawaibua Uchumi. Okay, naam, inapendeza. Naye Rais Mwinyi asisitiza amani, utulivu hapa nchini. Taifa nao pia utaipata katika kurasa wa 3 gazeti lako hili hili la Mzalendo. Mzalendo tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, inatujuza kwamba Ronaldo Pepe hawajafanya maamuzi. Okay, huku nako 200, hiyo ni idadi ya wachezaji waliojitokeza katika michuano ya gofu. Okay, naam, bila kusahau hapa nasema kwamba Kassim Majaliwa atoa maagizo Ruaha Marathoni. Okay, aliyasema hayo siku ya jana alipozungumza na wadau mbalimbali walioshiriki kilele cha mbio za Great Ruaha Marathon 2024 zilizofanyika ndani ya hifadhi ya Ruaha mkoani Iringa. Okay, huyo ni Kassim Majaliwa. Okay, huku nako klabu kuamua idadi ya mapro ligi kuu. Okay, naam, Wamachinga ndo gazeti nalo hapa mezani na lenyewe nikilisoma kabisa kulinyumbua katika kurasa zake kabisa hizi za mbele, natujuza kwamba huyo ni Kassim Majaliwa asema mbio za The Great Ruaha Marathon zina maslahi mapana kwa taifa. Huku nako Simba yadhibitisha kukamilisha uhamisho wa kiungo Debora, bila kusahau kiungo wa kazi ngumu kusepa kocha mpya Simba kusuka kikosi. Okay, nam, inapendeza. Wamachinga, sauti ya wanyonge, ndio gazeti nalo mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba ni Dr. Jafo ahidi ushirikiano kwa wafanyabiashara hapa nchini. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Huku nako inasema kwamba Makala amtega Mbowe adai ni mbaguzi kwa kauli na matendo, asubiri ahadi yake ya kujiuzuru akiwa Chadema akitashinda ubunge majimbo mikoa ya kaskazini. Hivyo atuma salamu kwa viongozi mzigo CCM, awataka kuacha kupanga safu fitina na majungu. Hivyo mchungaji Msigwa na Upendo Peneza kuanza kuwasha moto leo kwenye mikutano ya hadhara mkoa wa Dar es Salaam. Okay, hiyo inapendeza hiyo katika upande wa siasa. Bila kusahau bodi ya sukari ya pangua hoja za wadau sakata la uhaba wa sukari. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa Machinga. Tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Manchester United kumruhusu Bruno Fernandes. Okay, bila kusahau Kassim Majaliwa asema mbio za the Tehama Great Ruaha Marathon zina maslahi mapana kwa taifa. Okay, mbio za The Great Ruaha Marathon zina maslahi mapana kwa taifa. Huko nako Simba Sports Club yathibitisha kukamilisha uhamisho wa kiungo Debora. Okay, na bila kusahau kiungo wa kazi ngumu kusepa kocha mpya Simba kusuka kikosi. Okay, na mwana spoti kata kiu ya michezo na burudani ndo gazeti hapa mezani na lenyewe kwenye kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba aliyeitiburia Simba hatua kumnoa Ayubu. Okay, issue ya mashaka ukweli upo hivi. Okay, kwamba huyo ni aliyeitiburia Simba hatua kumnoa Ayub. Okay, naam, inapendeza. Hapa Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani bado inatujuza kwamba Ronaldo mambo ni bado huku nako Man City na Manchester United kimeeleweka. Okay, naam, hapa utasema kwamba leo katika Euro Jumapili ni Hispania versus Ufaransa ambao mtanange utapigwa saa 4 kamili usiku katika viwanja vya Allianz Arena Munich. Okay, naam, hapa inasemaje katika habari picha? Hiyo ni Dar es Salaam Young African yashusha beki usiku mnene wa Kongo waleta Zibe Guede huyo Singida BS. Okay, hiyo ni Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Basi hayo ndiyo magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumapili, ikiwa tarehe 7 mwezi ni wa 7 mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukusomea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.